Asante sana. Mungu ni mwema na kila wakati. Asanteni sana. Ni kama vile ndugu yangu Faruk amesema hapa, leo ni siku ya kwenda rabaraba kwa sababu tunataka mchungaji wetu atoke na gari, kwa hivyo tusisumbuke sana. Na mimi unajua huyu Ken Chonga, Ken Chonga ni ndugu yangu wa karibu sana, na pia mimi ni mbunge wangu kwa sababu nina makao hapa karibu, na mbunge wake akikupa amri unafanya nini? Unafata. Ndio maana alivyosema Tuesday, mimi nikasema Sunday, na tumfika tukufika. Ni mbaya si mbaya, ni noma si noma. Very good. Gari tutapata hatupati? Mimi nataka niseme kwa sababu niko na nafasi hii ya kuzungumza na ndugu zangu hapa Chonyi, niwaambie sisi tumekuja hapa kama jeshi kamili ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Nataka tuseme ukweli. Unajua mimi nime investigate, nimepima na nikaamua mimi nitakuwa kwa hiyo jeshi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa mara ya kwanza katika taifa letu, mahali ambaye hatujawahi kuonekana, hatujawahi kusikika, hatujawahi kuongeleshwa, tumeanza kuongeleshwa. Tumeanza kuongeleshwa. Na Governor Mung'aro will tell you, hapa mimi ni waziri wa madini. Mimi ni waziri wa nini? Madini na mambo ya bahari. Atakueleza kwamba kuna mambo ambayo tangu uhuru wa taifa hii hajawahi kufanyika, tumeanza kufanya sasa, kwa sababu tuko katika uongozi wa William Samoei Ruto. And I want to say this kwa roho safi, kwa sababu mimi naona kuna watu wanataka kuwabebesha nyinyi mzigo ambao sio wenu. Mtu anakuja anawachocha, na mimi nawaambia kwa sababu naangalia mbele kule. Safari ya kesho upangwa lini? Mimi napanga mbele kule. Nataka wakati mpwani atoka katika jimbo hili awe rais wa Kenya, nataka kuiona hiyo. Nataka kuiona. Na hiyo tutaiona kwa njia ya kuunganisha taifa. Ni kweli si kweli? Kama si mimi hata Ken anaweza, iko shida. Hata Mung'aro. So the principle is to set the basis kwamba mmoja wetu anaweza kuwa rais wa taifa. Ni kweli si kweli? Ndio maana wengine ambao walikuwa wakisema, mimi nataka niwaulize hapa wote ambao sasa hivi wanamchukia William Ruto, kuanzia Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Matiang'i, nani, wote walikuwa na ofisi. Nawauliza, si mnamjua Kalonzo alikuwa naibu wa rais? Si mnamjua Riggy G alikuwa naibu wa rais? Alikuja hapa Chonyi hata siku moja? Alileta kitu hapa Chonyi? Hata msaada, hata salamu? Vipi leo awaambia nyinyi mpigane vita vyake? How? How is it possible that all of a sudden Riggy G is telling you fight my battles? Na mimi nimekuja kukuambia Faruk, I have established hawa watu wanachukia William Ruto kwa sababu ni mtoto wa maskini ambaye ametoboa akawa rais. Hawaamini. Hawaamini mpaka leo. Hakuna kitu kingine. Kama manyumba yanajengwa hayajengwi, masoko yajengwa hayajengwi, masipitali yajengwa hayajengwi, barabara yajengwa haijengwi, basari zinatoka hazitoki, ile mambo ya funding model ya university inafanya haifanyi. Sasa kama vitu vyote vafanya, mbona mnamtarget? Kwa sababu hamuamini kwamba mtoto wa kimaskini ambaye hana baba mkubwa wa kisiasa ama familia kubwa amepenya, amekuwa successful na sasa ni rais. Hata sisi tuko njiani, iko siku tutakuwa rais. Hata sisi. Mimi nawaambia nyinyi muona mzaa, iko siku tutakuwa nini? Rais. Kupitia mikono ya William Samoei Ruto. And I'm telling you, jimbo hili hawa wote hawa walikuwa wanafuata baba. Mimi ni mfuasi wa Raila Amolo Odinga. Tukafuata ndugu zetu wa kutoka Nyanza, sivyo? Tukashikana na Wabaluya na Wakisii na Wakenya wote, tukasimama katika chama cha ODM. Sasa Mungu anatupatia nafasi kwamba naye wafuasi wa Rift Valley, Bonde la Ufa na beyond, si tuwaunge, ndio siku wengine watuunge, ama namna gani? Mimi nawaambia wanachonyi, safari ya kesho hupangwa lini? Leo. We have been given now an opportunity to support William Ruto so that we can also ask this Farouk Kibet and Aaron Cheruiyot in the future to support us. Si namna hiyo? Tumuunge na nyinyi msikie nyinyi, tutawaunga. We Aaron, Tunawaunga sahi mbaya mbaya, kama ni noma noma. Ikifika 2032 mutarudisha mkono nyinyi, mwache mchezo ama namna gani? Si Chonyi mko na mimi hapo? Tuwaunge na baadaye. Mmesikia hiyo? Hiyo ni ahadi mumewacha hapa Chonyi katika mbele ya wachungaji wetu na baba zetu na kanisa. Mkiharibu shauri yenu. Si namna hiyo? So mimi nataka niwaombe msipiganishwe vita ambayo sio vyenu. Msikubali kupigishwa vita. Sasa mimi juzi niliona Riggy G alikuja hapa akatembea, mimi amenitusi sana. Mimi amenitusi, mlisikia? Kila mahali hata Joho Joho. Bahati yake leo niko hapa kwa kanisa siwezi mjibu. Lakini kule nalako kule mbele kule, mahali ambaye ni jukwaa ya siasa, atakipatapata. Atakifanya nini? Nataka muniambie hivi na msichochwe. Unajua siasa rais ni ya kuchochwa. Muje mutiwe fitina. Fitina kubwa. Fitina kubwa. And finally, juzi Ken Chonga will tell you, tumekaa na rais kwa masaa, mimi hata mwenyewe I was amazed. Tumeanza mkutano na rais kuanzia saa 8 mpaka saa 2 usiku. Ni kweli si kweli? Mangidis ulikuwa Gideon? Si ulikuwa wewe Gideon? Hata wewe Abdulsamad ulikuwa? Wewe Bwira ulikuwa? Hakukuwa huyo, alihepa huyu. Wewe Tungule ulikuwa? Ulikuwa? Wewe Gertrude si ulikuwa? Na tulikubaliana na rais kwamba katika jimbo hili la Pwani janga kubwa ambalo limesumbua watu wetu ni mambo ya mashamba. Ni kweli si kweli? Na rais ametuonyesha pale yale mashamba tayari ambayo ashaanza kununua na anakuja kupeana ma title deed. Hiyo ni poa si poa? Which president bought land na akapatia watu ya Pwani? Yuko? Si walikuwa wanatucheza tu hapa? So for the first time, unajua shida ya William Ruto kuchukiwa kwa sababu mambo yake yote ni ya first time. Umeelewa? Anayafanya kwa mara ya kwanza. Mfano, huyu Tungule will tell you, hapa jaribuni hapa kuna chimbwa madini hapa. Ile saruji, manganese, kila kitu. Na watu wa jaribuni hapa hata siku moja walikuwa hawajapata ndururu ya royalty. Hata peni hawajapata tangu Kenyatta mkubwa rais. Akaja Moi rais. Akaja Kibaki rais. Akaja Kenyatta Junior Uhuru rais. Hawakupata hata peni moja. Wamepata chini ya mkono wa William Samoei Ruto. Lazima tuseme ukweli. Halo? Lazima tuseme nini? Sasa mtu anatufanyia mema. Mafundisho yetu yanasema tumfanyie nini? Anayekufanyia mema tumfanyie nini? Anayekufanyia mema tumfanyie nini? Sasa William Ruto anatufanyia mema hakutufanyia? Tumrudishie nini? Mtatuunga mkono tumrudishie mema. Alafu tupangane hapo mbele. Hapo 2030 2030 hawa pia watufaa watuunge nini? Ndio jimbo lizae nini? Iko shida hapo. Sasa gari tununue tusinunue? Leo leo eh? Leo haiwezekani hapa kama gavana Mung'aro yuko hapa. Gavana si mchoyo. Mfuko wake hauna nyoka. Mfuko wake uko vizuri. Unajua kuna watu wakitia mkono mfukoni kuna nyoka wa utoa mbio. Lakini Mung'aro twamjua tumjui. Yuko vizuri yuko vizuri. Si mchoyo, sivyo? Sasa kama Mung'aro yuko hapa, mimi niko hapa, Aaron Cheruiyot yuko hapa, huyu kijana Abdulsamad Sharif Nasser yuko, kutashindwa kununua gari kweli? Ama tutashindwa kujenga ukuta kweli? So Ken Chonga, tukimaliza na gari leo, tuanze mambo ya ukuta. Sivyo? Tuanze mambo ya ukuta haraka upesi. Na mimi nitamwambia rais aje atembee hapa Chonyi. Hii barabara hii ya Chasimba ianze isianze? Aje asije? Aje asije? Wale anasema waje nionyesheni namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Vidole ni viwili. Vidole ni viwili na tamu ni mbili. Kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma. Leta kikapu hapo niwache changu. Leta kikapu niwache changu. Mimi unajua alhamdulillah Mungu alinisaidia. Yangu milioni 1 hii kamili kwa kachi. Very good. Asanteni, Mungu awabariki.
Ya, sasa nataka tumpigie makofi rafiki yangu mkuu wa seneti Aaron Cheruiyot aje aseme, na useme 2032 wewe.
Haya.
Endelea.